Kwa Wathesalonike wa kwanza sura yake 4 na mstari wa 13 hadi 18.
Inasema
Neno linasema hivi: lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunike kama na wengine wasiokuwa na matumaini. 14. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. 15. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tuliosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. 16. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristu watafufuliwa kwanza. 17. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hiyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. 18. Basi tufarijieni kwa maneno hayo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za Paulo alikuwa akiwaeleza Wathesalonike. Maandiko inasema ya kwamba kipindi walipokwenda Tesalonike ikabidi wawatangazie Injili, wawaonyeshe Injili, wawaonyeshe umuhimu wa mtu kubadilika kutoka katika hali ya utumwa na waingie katika hali ya kuwekwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ikafika sasa muda hawa Wathesalonike imani yao ilikuwa ya masito na kusema ya kwamba yeyote ambaye amekufa inaonekana ya kwamba amekufa tu, ameenda ameenda. Hawana matumaini ya kwamba mtu akifa basi kuna lingine, ina maana yake ameenda. Sasa Paulo akasema, ndio maana ameandika akasema, hatutaki msijue habari. Nasikia neno anasema hatutaki msijue habari, jua ya kwamba yule ambaye amelala siku moja atafanya nini? Ataamuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie wewe ambaye uko hapa, nani halali? Nani mwasinzi? Mwenye asinzi yake ni nani? Na nani mwerevu wa usingizi? Mwerevu wa usingizi yupo? Hakuna hata umoja. Hata hao wazungu ambao wanatutumikisha masaa 24 usingizi nao unafanya nini? Unawapeleka wao. Sasa nataka nikuonyeshe ya kwamba ikiwa unalala ujue ya kwamba na kifo kipo. Amen. Kama tuko hapa tumekuja kufarijiana, ila hili neno hatulitoi kwa yeye ambaye ametuacha, bali linakuwa ni kwetu ambao tumesalia. Bwana asifiwe sana. Paulo akawaambia Wathesalonike, ni lazima tuwaambie habari za wenyewe wamelala. Ina maana yake mtu akilala atafanya nini? Ataamka. Ili msije mkawa na watu ambao wasio na matumaini. Mjue ya kwamba amelala na siku moja ataamuka. Na niko na imani na matumaini ya kwamba mama yetu amelala ndani ya Kristo na atafufuka ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Maandiko yananiambia ya kwamba hatutawatangulia wale ambao wamelala. Parapanda itakapolia, wao ni wa kwanza kufanya nini? Kuamka. Kisha sisi tufanye nini? Tubadilishwe. Hatutawatangulia. Kwa hiyo tuwe na imani ya kwamba wote ambao wamelala ndani ya Kristo watakwenda kufufuka siku moja. Haleluya. Tunaamini ya kwamba imani imetuambia Yesu amefanya nini? Amekufa. Na alipokufa akafufuka, akawa limbuko ya wanani? Ya walio hai na waliokufa. Sasa siku moja tutafufuka. Maandiko yanasema alipokuwa huko kuzimu, baada ya kutoka kwake, nao wale ambao walikuwa ndani walifanya nini? Walitoka pamoja na yeye. Bwana asifiwe sana. Na wakaonekana kwa macho ya nyama. Sasa inaonyesha ya kwamba muda huo na sisi tutafanya nini? Tutafufuka. Kwa wale ambao wamekwisha kwenda, hawafi mbali wamelala. Na mtu kama amelala ina maana ataamuka. Lakini kuna shida tunayo kwa siku za leo. Unajua ya kwamba unalala usingizi ni kakitu kadogo tu. Hapo unaweza kuona unaanza kutepeta hapa, unatepeta na ni kadogo tu. Unatepeta. Sasa usingizi unaenda, haujitambue huko Wapi? Lakini Yesu yeye kama mlinzi wetu anajua mahali tupo. Unakuja kujishtua, unakuwa mzima tena. Haleluya! Sasa na ujue ya kwamba wote ambao wamelala ndani ya Kristo wamelala kama jinsi unavyofunga macho hivi, unasinzia. Takuja kuamka hivi, anaamuka, anakuwa na baba yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie habari za Yesu. Yesu ni rafiki mzuri sana. Yesu ni rafiki mzuri mzuri. Kama vile mama ametuacha, ameenda, ametuacha. Kama tungelimwambia mzee hapa, tumwambie sasa mama ameenda, si sawa? Na hatutaki mama aende peke yake. Kwa hiyo na wewe tukuweke pamoja na mama, atakubali? Na ni mama aliyefanya nini? Aliyemzaa. Hatakubali. Yaani yule ameenda, ameenda, amepeleka mwili wake. Na nataka nikwambie, usimwangalie mwingine, jiangalie wewe peke yako. Amen. Yale mwingine anayoyafanya, acha kuiga. Kamata mfano wa Yesu, huo ndio uchukulie. Acha kuiga mambo mengine. Simama, kwa sababu siku moja utasinzia, siku moja utalala. Sasa ukishalala, usilale Mkristo, utafufuka. Na ukifufuka, huko ufufuo wako huko, na ufufuo huo ni wa wapi? Ni wa hukumu. Lakini waliyeamini ni ufufuo wa uzima na milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jisikie kuwa ndani ya Yesu. Mfano wako ni usingizi. Kama haulali, ujue kifo hakiko kwako, lakini kama unasinzia na kifo kinakuja. Sasa baada ya kifo utaenda wapi? Utakuwa mgeni wa nani? Utaenda sehemu gani? Umechagua wapi? Kuna kitu ambacho kiko kinatudanganya. Mahali tulikuwa tukiomba Mungu sana. Tulipokuwa kwenye makambi, tulikuwa tunaomba Mungu na miti na katika mafungo tulikuwa tukifunga vya ajabu. Lakini tulipofika hapa tunajisahau. Tunaingia mambo ambayo hayafai. Tunasahau kwamba tuna mwili. Tunasahau kwamba kuna siku moja tutatoweka katika ulimwengu. Tunasahau kuonye toka nafasi hiyo ili ukalale vizuri ndani ya Yesu Kristo na ukaje ukafufuke ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mwili wako. Uamke asubuhi, asubuhi. Usijibrose kinywa, si ndio? Usipitishe brose mkinywa yako. Kisha usikie baadaye pua inaanza kukuambia wewe unanuka. Si ndio? Sikuwa atakwambia unanuka. Na uangalie nikifa na lala ndani ya nyumba. Sasa waniachie humo siku 2, 3, 4. Sinaanza kuvimba. Sinaanza kunuka. Mke wangu mwenyewe ananipenda sana. Anaanza hivi. Sasa hata fanya hivi ili watu wafanye waone. Mama anafanya mask, si ndio? Anajifunika kwa kikwembe hapa. Si ndivyo? Ili na ndani yake analia. Yo, usifanye sasa bampeleke mpenzi wako. Bamubebe wapi? Bampeleke sehemu gani? Lakini Yesu yeye anabembeleza bembeleza. Mahali unalala muko pamoja na yeye. Hata sikia mnuko wako. Wa kuingiza kaburini muko pamoja na yeye. Mnakaa pamoja na yeye. Yeye anakubembeleza na geuza geuza kwa sababu unafanya nini? Unalala unasinzia kwa sababu siku moja utafanya nini? Utaamuka. Bwana asifiwe sana. Lakini mwanadamu mwenzako si rafiki. Unaenda, lakini Yesu hatakuacha. Mahali unabaki, unabaki na Yesu. Shikamana ndani ya Yesu. Tuwe na imani ya kwamba wote ambao wamelala ndani ya Kristo siku moja watafufuka, na Mungu atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambalo limetokana na Injili ya Mtume Paulo alivyoandikia Wathesalonike. Unajua kipindi kile si alikuwa bado yuko hai Paulo, kwamba sisi tulio hai hatutatangulia waliokwisha kulala. Si yeye alifikiri labda Yesu atafika kipindi yeye yuko hai, lakini na yeye anakuwa miongoni mwa wale waliolala. Hata sisi tulioko hai leo, si tunasema tuko hai. Yesu asipokuja kesho, kesho kutwa, kuna mmoja ataondoka tu. Si ulikuwa hai leo, lakini kesho utakuwa haupo. Kwa hiyo tengeneza maisha yako, bado ungali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ambatana na rafiki ambaye hakimbiaje mtu, ni Yesu. Mahali popote yuko na wewe. Fanya maamuzi, bado uko hai. Bwana asifiwe sana. Tutamuinua mwimbaji alete wimbo fupi wa kukaribisha yule atakayetoa risala tujue historia ya marehemu ikuwaje kwa upande wa familia. Akimaliza upande wa familia, upande wa kanisa atasimama na yeye atatueleza kidogo kwa ajili ya maisha ya kiroho ya mama aliyetutangulia. Bwana asifiwe sana. Karibu kwa wimbo mfupi.
Haleluya. Amen. Tutakwenda na 276. 276 wokovu. Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafaa halisi. Njiani sijui maana yoyote, lakini nitayafahamu. Kwa nini kujisumbukia kwa bure, taabu na shida za muda? Kwa nini kujisumbukia kwa bure, taabu na shida za muda? E Bwana, unayo magari maelfu na lenye linalonifaa. Ulichagulie mwenyewe mwanangu, nifike salama mbinguni. Ulichagulie mwenyewe mwanangu, nifike salama mbinguni. Na kama Eliya upesi kabisa nitakavyoacha dunia. Uchungu na shida za huko zitakwisha, milele nitashangilia. Uchungu na shida za huko zitakwisha, milele nitashangilia. Tutamsujudu Mwokozi daima, hakuimba maelfu pamoja. E Mungu, E Mungu haki na mwenye rehema, katika shauri na pendo. E Mungu haki na mwenye rehema, katika shauri na pendo. Alafu nangoja kujua maana kwa wazi na matumaini uzima urithi ninao mbinguni. Na Na matumaini ni yenye uzima, urithi ninao ana matumaini ni yenye uzima, urithi ninao. Haleluya. Amen.
Karibu familia.
Ni jambo ambalo sijue, yani inaleta faraja sana, kwa sababu Biblia inasema ni heri kuendea nyumba ya matanga kuliko nyumba ya karamu, kwa sababu nyumba ya matanga ni nyumba ambayo inahitaji faraja. Kwa hiyo tunapokuwa na tatizo kama hili, tunaona watu wanakuja, kwa kweli ni jambo ambalo linaleta faraja sana, na jambo hili lazima tuendelee kuwa nalo, kwa sababu mimi nilifika hapa na saa 6 za usiku, lakini nilikuta humu watu wanajaana tu. Kwa kweli nilifarijika sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hili ni jambo nzuri sana kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakwenda kusoma hotuba ya marehemu, maisha ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Rabala Mwajuma Ali. Alizaliwa pa Makobola tarafani Fizi mnamo mwaka wa 1952. Baba yake aliitwa Ali Lokonga wa jamaa la Balinga Babulwa Bashiwamba nyumba ya Mwikiwa. Mama yake anaitwa kwa jina la Bitendelo wa jamaa la Balinga Babulwa Bashiwamba nyumba ya Abwea Ukanangwa. Ndoa. Marehemu aliolewa na mume wake aitwaye Lweya Kojo Dominique na kufunga ndoa mnamo tarehe 18 mwezi wa 8 1975 pa Muguruka, Burundi. Ifahamike kuwa mume ni wa jamaa la Basihuma Bashileha nyumba ya Nyange mlango wa Mitachi. Uzao. Marehemu alizaa watoto 13 wakiwemo wanaume wawili na wanawake 11. Walio hai ni wanaume wawili na wanawake 7. Wajukuu 57, wajukuruza 8. Ameacha familia ya watu 76. Kazi. Marehemu alikuwa mkulima. Maisha ya kiroho. Marehemu alikuwa muumini wa kanisa la Methodist Huru. Mengineyo tunaachia kanisa. Magonjwa. Marehemu alishikwa na ugonjwa wa kisukari tangu mwaka wa 2015. Familia ikajitahidi kwa hali na mali kwa kumtibisha, wakampeleka kwenye hospitali za ndani, ikaendelea kuwa tete hadi kufika kukatwa mguu wa kiume. Baadaye marehemu alisumbuliwa na tatizo la figo la juu pamoja na maumivu ya moyo. Ilipofika Ijumaa tarehe au mwaka 2015, tariki 20 mwezi wa 5 2002, hali ya afya ya marehemu ikabadilika ghafla hadi kupeleka hospitali saa za mchana, marehemu akaaga dunia. Imefanyika marehemu aliishi Muda wa miaka 70. Mungu ametoa tena ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nimesimama mmoja wa kanisa kwa upande wa kiroho. Kinachotukusanya hapa ni kupinga msiba wa mama aitwaye Wabala Mwajuma Ali ambaye ndiyo mama wa mchungaji wetu wa kanisa la Kimethodisti Huru hapa Abilene Cotton Avenue. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kwa hiyo tumekuwa na msiba huu hapa hapa tunapokaa ndo kwa mchungaji wetu. Sasa katika upande wa kiroho nitaenda kuongea machache kuhusu marehemu aliyetuacha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Marehemu alikuwa mshiriki wa shirika huru la Kimethodisti tangu Kongo kambini na hadi hivi alivyotuacha maisha. Marehemu alibatizwa katika kanisa hilo hilo la Kimethodisti nchini Kongo pa Uvira mnamo mwaka wa 1976, na maana mwaka 1976. Huduma alizozifanya kanisani. Marehemu Wabala alitumika katika kitengo cha kina mama kama mshauri pale jimboni Ilembalemba. Marehemu alitumika kama protokoli wa kanisa katika jimbo hilo la Ilembalemba. Alikuwa katika chumba kile kilichokuwa kinahusika kuwapikia kama wageni. Askofu akifika katika jimbo lao, ni yeye alikuwa amesimamia kumfikia askofu chakula. Karama ambayo tumeishuhudia kwa macho yetu. Hata ukienda YouTube unaweza kumkuta mama jinsi alivyokuwa akitenda kazi kwa njia ya kayamba. Alikuwa mpigaji kayamba mzuri, unavyoona anacheza na kayamba na unabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa ni mtu wa mwili wa kutosha, na wakati anapiga kayamba na iko anaimba, nasikia ile ni karama yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Basi katika hiyo machache tuseme kwamba Mungu awabariki wote, na hivyo ndivyo ilivyokuwa maisha yake. Imefanyika pa Abilene kwa kanisa letu la Kimethodisti Huru, na Bwana awabariki. Amen.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Muda huu tunakwenda kukaribisha mkuu wa kijiji cha hapa Abilene kwa neno. Akimaliza anayehusika na protokoli ataongea kwa ajili ya mlo. Bwana asifiwe sana. Karibu mkuu wa kijiji.
Bwana Yesu asifiwe. Na muwe miomo. Ndiyo, kama nimesimama hapa niko kama vile sauti ya mwenyekiti, kwa sababu mwenyekiti alizuilika kidogo na labda anaweza fika nyuma, sijui. Kwa hivyo sisi kama watu wa Abilene tunapiga aksanti kwa kufika katika kijiji chetu cha Abilene, kwa sababu kuna wengi ambao waliotoka Amarillo, Fort Worth, Dallas, na penginepo, na hata wale ambao waliokuwa hapa Abilene wametoka nyumbani kwao kuja kuhudhuria kwa pamoja hapa. Tunaweza sema eti asanti na Mungu awabariki. Na kwa kuendelea, kama vile gisi tuko hapa, tunajua kwamba mchungaji wetu Ali amepoteza mama, na kama vile Abilene tunaweza sema anaweza simama ili tupate kumuona. Wengi wanaweza uliza Ali ni nani? Hapa kwetu Abilene ndiye mchungaji Ali ambaye tuko naye hapa, ambaye amepoteza mama na mke wake iko hapo, anaweza simama kwa sababu hata hapa Abilene kuna wengi labda wamjui. Simama mama. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ambaye mnayemuona hapa, kama vile gisi iko kama vile mjukuu wangu, kwa sababu aliyechukua mimi mke wangu ni mwipwa wake wa Mkonga Abwita.
Vile wanajua kwamba ni nani ambaye tunayezungumza. Kwa hivyo ninasema asante sana kwa ujio wenu, na Mungu awabariki na awe pamoja nanyi wakati mtakapoondoka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mhusika wa protocol kama yupo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Karibuni nyote tena Abilene. Amena. Kwa hivyo tunashukuru kwa ujio wenu, na baada ya hapa usiondoke tafadhali. Bana hapo hapo tutakuwa na maji ya kunywa, alafu ukisha kunywa maji ndio unaweza kujua mpango mwingine wa kuondoka. Sema amen. Na watoto wetu wote wasichana kulingana na asilia yetu tukiitwa bana ba machi wote watakuwa pale kuchumba ya Rejoice pale, watamfuata Shabani, nafikiri atawaonyesha pale kuchumba ya Rejoice. Hapo ndio kuko mkono yao ya mbuzi ambao watachangia wote. Amen. Na tukipata chakula basi tutaenda na utaratibu huu. Viongozi wa kanisa watapakua na baadaye tutaenda na wageni wote kutoka nje ya Abilene watapakua. Wenyeji msubiri, mkikosa nyinyi ni sawa. Amen. Lakini najua hakuna mwenye atakosa. Chakula ni kingi tu cha kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe sana.
Asante, pia ubarikiwe na wewe. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ni kipindi cha kumwalika mwimbishaji kuleta wimbo wa kuchangamsha. Bwana asifiwe sana. Wa kuchangamsha, alafu wimbo ukiisha kila mmoja atasimama kwa ajili ya kuombea familia hii imeachwa. Kuombea Mungu awe mfariji. Maana wanadamu hatuwezi kufariji. Tuna kiwango kidogo cha kufariji, lakini anayefariji ni Roho wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo ataleta wimbo na watumishi tutasimama wote tuombe kwa ajili ya familia hii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maombi haya yakiisha, mtumishi hapa ataomba kwa ajili ya kubana kipindi hiki. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Karibu mwimbishaji.
Haleluya. Haleluya. Mungu limeiva
Bwana asifiwe sana. Samahani, nasogea hapa karibu ili kwamba wazee wanaposimama waombe wakiwa hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Karibu bwana, endelea sasa.
Shamba la Mungu limeiva tayari sasa kuvunwa. Wavunaji mfike mbio kuyavuna mavuno yake Bwana. Bwana Yesu twakuomba watume watenda kazi wakusanye miganda yote kwako Yesu Mwokozi mwema. Bwana Bwana Yesu twakuomba watume watenda kazi wakusanye miganda yote kwako Yesu Mwokozi mwema. Uwatume mapema sana na wengine kati mchana, hata saa ya magharibi waite wavuni wako. Bwana Yesu nakuomba uwatume watenda kazi wakusanye miganda yote kwako Yesu Mwokozi mwema. Bwana Pendo la Mungu ni kubwa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mwana wa Mungu aliye hai, sifa, heshima na utukufu ni vyako daima. Baba unayekirimia miungu yote, hakuna Mungu aliye kama wewe. Unatosha Mungu wa mambo yako Mungu milele.
Familia hii anayefariji ni wewe, faraja kwao tunaomba pamoja nao kuhakikisha kwamba hiyo kule ya kila lakini
Wewe ndio Wewe Onekana kwamba ambalo liko hapa na wale ambao Bwana, tunakwenda kuwaombea amani ikae pamoja na wao,
wamelala. Endelea kufundisha endelea kuwabariki katika maeneo haya, kwa sababu ndani yako mna uzima.
pamoja nao.
Watoto wale kulala,
Wawili walio hili
Baba, asante kwa sababu ndani ya maisha yao
Bwana
wafariji wafariji siku zote za maisha yao, wako
Bwana, wafariji Baba,
pamoja nao, Mungu, neno,
wawe na matumaini.
Baba, endelea kuwa
Patie Roho wako Bwana kazi yao.
faraja katika maisha yao. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema.
Oh, mfariji mkubwa ni wewe Bwana.
Anayefariji ni wewe, Roho yako Mtakatifu endelea kuwa faraja katika maisha yao. Kwa jina la Yesu Bwana na Mwokozi tunaomba. Amen.
Amen.
Asante. Leta chorus fupi. Kuplay moja ikiisha, anaomba kwa ajili ya kubana ibada. Kuna neno lingine? Okay.
Jameni, ninashukuru sana, ninashukuru sana, ninashukuru sana. Sina mengi ya kusema. Amen, mbarikiwe.
Kuplay moja tu.
Nani aweza kuniweka huru? Ni Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, nguvu kushinda nipate kwa nani? Kwa damu ya Yesu Mwokozi. Kuna nguvu ya ajabu kati kuna nguvu, nguvu ya ajabu kati damu yake Yesu.
Niombe tusimame wote na mtumishi wa Mungu aiongoze ibada.
Kabla sema kwenye maombi, kwanza nashukuru Mungu sana kwa mahali hapa siku ya leo. Kwa hiyo mambo ilikuwa wenye kuvunjika kufungwa na kazi za Marekani kukosa kuwa mahali hapa. Lakini Bwana ni Mungu ametenda neno la muujiza tulipoingia mkazi, tukaambiwa kwamba tumevunja ule mpango wa siku ya posho, kazi inakufa.
Amen.
Kila mtu afanye lile analopenda kulifanya alifanye.
Amen.
Lakini sasa mtatumika masaa 12 leo. Hivi tulitumika masaa 12 kwa kupata muda kama huu.
Amen.
Pia nashukuru ndugu Ali sana kuona jinsi anavyosema katika neno la Mungu. Naona ndani yake mna uzima wa milele. Usipokuwa na uzima wa milele, kitu kama hiki angaliweza kuwa na ujasiri kama alivyo nao. Mimi kwa ngambo yangu nilikuwa nalialia wakati dada yangu alikufa. Mwenye kwa nyuma ya ule nilikuwa nalilia. Kulia sana. Sikuweza kabisa kusema, lakini moyo wangu ndani ulikuwa wenye nguvu. Sikutubia kusema neno lilo ovu, mbali masikitiko yalikuwa mengi. Kwa hiyo ndugu Ali, Mungu akubariki sana. Simama kwa imani. Uzima wa milele u ndani yetu. Tunatumaini la kuonana na mama siku moja. Simama kwa imani, usivunjike moyo. Twende na maombi. Ninakuinua Bwana, ninakutukuza kwa maana wewe ni mwema. Matendo yako ni ya ajabu. Umetangaza ufalme wa Baba mbinguni na duniani. Mwanzilishi wa wokovu wetu na mwanzilishi wa uumbaji ni katika neno, kama vile kitabu cha Yesu kinavyotuambia hapo mwanzo palikuwako neno, naye neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Hata wanapewa kushuhudia kwamba neno alifanya kila kitu, hakikufanyika chochote kilichofanyika bila neno. Tulipata wokovu kupitia neno. Basi neno libarikiwe katika nyumba hii tangu sasa na hadi milele.
Mwaminifu Bwana, zalisha matunda yaliyo ndani ya nyumba hii. Zalisha uzima wa milele ndani ya familia yote mzima. Uwe faraja katika baba aliyoachwa unjane. Uwe sada tosha kwa maisha ndugu pastor. Siku nyingi anakushuhudia kwa matendo makubwa. Macho yangu ameona ushuhuda wa kazi zake. Basi Bwana mtie moyo, asije akachoke na safari, bali panda neno la uzima ndani yake. Bwana mjue kwamba tutaonana na tufanye kazi ya bora duniani. Tunashuhudia ufalme wa Mungu na mamlaka ya Mungu jinsi ilivyoshinda mauti. Jina la Bwana libarikiwe ndani ya kila mmoja aliye mahali hapa. Alipokea na alimfanya kuwa chombo kipya chenye kuwa na uzima wa milele ndani yake. Basi Bwana, nakuomba Bwana azalishe matunda kwa kila mmoja wetu mahali hapa. Nahitaji amani yako Bwana itawale mahali hapa pote, na itawale watu wote wanaokusanyika mahali hapa, na pia watakapoenda waende kwa amani, wanaobaki wabaki kwa amani. Tunakuinua Bwana uliye Mwokozi wa maisha yetu, nikisema amen.
Asante, tupumzike kwa amani.
Ile wali yangu naileta pato juu watu wasionone wasikule yote na siatu ya kula. Naite kwa pati.
Humu ndio mko masoda. Walitia Ona wandi waite bapati bakuye huku.
Mama jambo na karibu. Ah, karibu sana.
Wandi bamawa bakuye huku.